A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watukufu watazamaji wa kipindi chetu hiki cha Mwaipopo Television, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa afya, kutupa uzima na kutujalia kutufanya sisi kuwa miongoni mwa waja wema ambao ni Waislamu. Rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale watakaofuatana na mwendo wa Bwana Mtume mpaka siku ya mwisho ya malipo. Napenda niseme leo kidogo, nimeulizwa maswali mengi sana na Watanzania walioko ndani ya nchi na nje ya nchi, na bahati mbaya wengi wanauliza kwa chuki au jazba, lakini dini, hata uongozi wa kidunia hauhitaji chuki wala jazba. Unahitaji busara, hekima na maneno yenye ushawishi. Kuna watu nimewaona wananiuliza kwa chuki, husda. Kuna watu wanauliza kweli kwa ujinga, hajui. Sasa napenda nifafanue. Nimeulizwa na watu wengi Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, kwa nini Waislamu GSM wanatoa pesa zote hizo bilioni 1? Tena mmoja ameniuliza kwa kutukana. Angalia ulivyokuwa mpumbavu Mwaipopo. GSM mnamwacha anatoa bilioni 1 kwa hapa CCM, wakati Waislamu wanakufa na matatizo huku, hawana lolote. Nini? Nikamwambia punguza jazba, usilete mambo ya hovyo kwenye dini. Uislamu ni dini ya Mungu, CCM sio chama cha Mungu. Muelewe wa Tanzania, dini ya Mungu ni Uislamu. CCM ni chama si cha Mungu, cha wanadamu. Na ndio maana hakuna aya wala hadithi Mungu anawataka watu wawe CCM, lakini ziko aya nyingi Mungu anatutaka tuwe Waislamu, na tukifa tukiwa Waislamu tumefanikiwa. Kuna watu nchi sio CCM, sio Chadema, sio CUF, wao wapo tu, lakini inatulazimisha kuviheshimu hivi vyama kwa sababu ndivyo vimechukua hatima ya kutaka kutuongoza katika nchi yetu, kuunda serikali. Na hakuna nchi yoyote duniani isiyokuwa na serikali, duniani haipo. Kwa tunalazimika kuwaheshimu kwa sababu ndio uongozi tuliokubaliana ili kutuletea maendeleo. Sasa kwanza nizungumze hili la GSM ili niwaondoe watu kwenye fikra mbovu. Na naomba unisikilize unaponiangalia kwa umakini. Hebu ondoa ushabiki. GSM ni Muislamu. Ni Muislamu. Swala la yeye na Mungu wake anayoyafanya usiku, yanayoonekana yasiyoonekana, mchana yanayoonekana yasiyoonekana, ni yeye na Mungu wake. Kazi ya viongozi wa dini, mashehe, maimamu, mahatibu wa misikiti, wahubiri kama sisi kina Mwaipopo, walimu wa madarasa, kazi yetu kubwa ni kuiambia jamii ya Kiislamu itekeleze maagizo ya Mungu kwa kila mtu aliyejaliwa kile alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kuna watu wamejaliwa elimu, watumie elimu zao kutenda haki ndani ya dunia ili wapate maisha ya kesho mbele ya Mungu. Kuna watu wana madaraka, kuna watu wana pesa, watumie pesa zao na madaraka duniani hapo, wavitumie vizuri ili iwe ndio sababu ya wao kuwakutanisha na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ndio kazi yetu sisi watu wa dini kuyasema hayo. Kazi yetu sio kuwalazimisha watu walete maokoto kwetu, sio kazi yetu. Sasa nirudi watu wanaolaumu kwamba kwa nini ametoa pesa zote hizo, labda anajipendekeza aje asamehewe kodi na watu wengi, kila mmoja akasema lake. Wengi wamenitumia na wengine wanapigishana kwenye mitandao ya kijamii na matusi kama kawaida ya Watanzania waliofeli kimawazo. Lakini naomba mnisikilize mimi niliseme jambo hili kibusara, kiukweli. GSM kutoa pesa hiyo, hilo ni la yeye na Mwenyezi Mungu, lakini tajiri nchi nzima sio GSM. Wako matajiri wengi kuliko hiyo GSM. Na naomba radhi kwa kumtaja, simtaji kwa ubaya, namtaja kwa haki. Ametoa shahada na namtaja kwa sababu ni kiongozi na mfadhili wa timu kubwa Yanga. Na mimi naamini utaniheshimu na GSM kama mhubiri wako wa kiroho, sio wa kidunia. Bado nitakuwa na mchango kwangu katika maisha yako ya duniani ya kesho akhera.
Siamini kama maisha yako yote sijazungumza jambo jema la Mungu ambalo unaweza ukapata faida mwana GSM kutoka kwenye kinywa changu. Siamini. Sasa tunapomlaumu GSM au matajiri wa Kiislamu, kabla ya kuwalaumu hawa watu tujiulize kwanza sisi. Hivi mfano GSM hela kama ile awape Waislamu waipeleke wapi? Mimi nazungumza kwa haki, sizungumzi kwa chuki. Kwa sababu matajiri hao misikiti wanajenga. GSM kajenga msikiti pale nyuma ya ubalozi wa Kenya. Msikiti mzuri sana. Japo kwa ni mdogo lakini mzuri wa kisasa. Watu wanasali wanapata thawabu. Watu wanasali wanapata thawabu. Sasa wale waliowapa dhamana ya huo msikiti watauendeshaje? Ni wao na mabala yao. Kwa sababu siku hizi mtu akipewa msikiti anaona kama kapewa ufalme wa Mungu au kapewa sehemu ya kufanya maokoto. Anajifanya yeye ndio anaweza kila jambo katika msikiti. Karibisha mawazo na maoni ya watu wengine waje. Uwezi wewe kila siku unatoa hutuba Ijumaa, hayo maneno umeyatoa wapi? Aliyeweza kazi ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi amejenga msikiti na anafanya kheri zingine, mimi sisijui kheri anazofanya. Hawezi kuwa kila kheri anafanya yeye ni Muislamu mpaka tutangazie watu wote, jamani, sasa nasafirisha mahujaji, nimemsaidia maskini. Hapana, hatuendi hivyo. Na wako matajiri wenye hela kuliko jeshi, wanafanya na wengine hawafanyi. Sasa ingekuwa ni Islamic country tungemshurutisha, lakini hii nchi sio ya Kiislamu. Jambo la kwanza, GSM awapatie Waislamu ile pesa, waipeleke wapi? Ya nini? Wanafanyia nini? Hiki kilichopo kidogo walichonacho Waislamu kimeisaidiaje jamii ya Kiislamu? Sasa tusipende kulaumu tu matajiri, wana akili, wana maarifa kuliko sisi. Mpaka mtu ameweza kumiliki mabilioni ya hela, ina maana uwezo anao wa kufikiri mkubwa. Hata kama kusoma ni standard 7, lakini ana uwezo mkubwa wa kufikiri, sababu watu akili zetu tunafikiri kila aliyesoma ndio ana maarifa. Kuna watu wamesoma kwenye makaratasi lakini hawana maarifa ya kimaisha. Kwa hiyo lawama za kumlaumu GSM, tujiulize sisi kama Waislamu, hiyo pesa aipeleke wapi? Kote kote kumeoza, kwa watoaji, kwa wapokeaji. Tatizo lililoko katika mifumo yetu kama Waislamu, tumeweka mifumo mibovu. Mifumo ya kuweza mtu akasaidia dini ni mibovu. Ndugu zangu, mimi naeleza ukweli na Mungu ni shahidi. Chombo ambacho kimejiweka katika mifumo ya uongozi na utawala bora wa kiimani, wallahi wanasema kila siku ni BAKWATA peke yake. Kama BAKWATA ingelisema ifanye na isimamie dini kama wanavyosimamia dini zingine, dini zao, BAKWATA ndio ingeweza kusimamia dini na kuleta ukombozi wa matatizo ya Uislamu nchi hii. Kuanzia ngazi ya taifa, BAKWATA iko mpaka mkoa, mpaka chini kijijini kuna mashehe wa kata, washehe wa mitaa. Ni jambo zuri sana, tuweze kukalibeza. Lakini je, hao wanaosimama huku katika hilo baraza wanatekeleza wajibu wao kama inavyotakikana? Haya maneno ukiyasema watu wanachukia. Wanasema wewe Mwaipopo. Hapana, nasema kwa haki ya Mwenyezi Mungu, na Mungu ni shahidi. Na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Tusizungumze maneno ya kupepesa. BAKWATA unavyoiona muundo wake, hata mufti leo akiondoka au Mwenyezi Mungu akamchukua, mamufti wameshaondoka hapo kama wawili. Ahmed bin Ahmed bin Juma, marehemu Sheikh Simba Isa Simba, Mwenyezi Mungu awarehemu na wafanye wepesi waliko. Hawakuchukua hata kijiko cha BAKWATA kwamba tupeleke kwetu. Mali yote ya baraza inabaki pale, kuonesha hiki ni chombo na mali yote iliyopo hapa ni mali ya umma wa Kiislamu, sio ya kwangu mufti, sio ya kwangu shekhe wa mkoa. Kwa hiyo ndio mifumo, na wala hata kizaa watoto wale watoto wa marehemu Mufti Ahmedi hawajarithi mali za BAKWATA, na wapo na maisha ya kawaida tu, kwa sababu ni dhamana, ni mali ya Waislamu. Lakini taasisi zilizobaki zote zimeanzishwa ni mali ya watu, hatutaki kuzitaja majina. Hata akijenga chochote anachokijenga ni mali ya kwake, ila Waislamu wanalazimika kuzisapoti kwa sababu huku kwenye BAKWATA nako kuna mtihani. BAKWATA ingetekeleza wajibu wake, au matajiri wote wangekuwa chini ya baraza ya BAKWATA, na wangepeleka zaka, wangepeleka masadaka, Na Uislamu ungefaidika kupitia baraza la BAKWATA. Naomba mnisamehe sana, nayazungumza haya kwa nia nzuri na kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tatizo letu tumekuwa na mifumo ya kudanganyana. Ukisema uongo ndio umma wa Kiislamu na kuona wewe unasema kweli kweli, barabara. Kwa hiyo hawa matajiri tunawalaumu wanachangia huku kwenye siasa, mlitaka wachangie wapi? Wampe nani? Wampelekee nani? Yuko wapi? Anafanya nini kwa ajili ya Mungu? Lazima tuwe kweli Waislamu, tufike sehemu tuzungumze ukweli. Ni kweli bilioni 10 ni pesa nyingi nyingi mno, lakini anaweza kuwa anatoa hivyo kurudisha shukrani. Kama sio serikali ya CCM asingekuwa tajiri yule. Huu ndio ukweli. Tajiri yoyote unamuona nchi hii au hata Uganda hata Kenya, lazima serikali imempa mchango fulani. Huwezi kuwa tajiri bila serikali yako kukusupport. Haiwezekani, tusidanganye. Duniani kokote unayemuona tajiri yoyote amefika hadhi ya kuitwa tajiri, kuna nafasi ya serikali baadhi ya mambo kumpa nguvu. Kwa hiyo anarudisha shukrani. Sasa je, kwetu Waislamu tumemsaidiaje GSM? Au hata GSM tumeonesha nini ili GSM aseme au tajiri yoyote wa Kiislamu aseme wacha niwekeze hapa kwa Waislamu? Umma wa Kiislamu utafaidika kutokana na hili naloliweka. Juzi kaja kijana mmoja akaniambia, Sheikh, mimi nataka nikafanya operation, na kweli anaumwa kweli kweli. Ametaka milioni 4 operation yake na 300,000, milioni 4 na 300,000. Kanifuata, ndugu yangu Mwaipopo, ni mhubiri una sauti, naomba unisaidie kwa mtu fulani. Nikamwambia leta simu, nikampigia. Yule tajiri ni multi bilionea, kutoa milioni 4 ni kama vile umetoa nywele moja kichwani, huwezi kuonekana kama umenyoa. Lakini haamini kama akitoa Mungu atamlipa. Haamini. Haamini kama akitoa Mwenyezi Mungu atamlipa. Amegoma. Amegoma. Yule kijana kampigia kwa heshima yangu akapokea. Nikamweleza, Shekhe, mche Mungu. Wewe Mungu amekupa neema za dunia na akakupa neema ya Uislamu na neema ya afya. Kumbuka wa masikini, mafakiri, huyu ni masikini kabisa, lofa, hana kitu. Msaidie ukaokoe maisha yake na Mungu atakuokolea maisha yako na kesho siku ya Kiyama. Wallahi billahi amekataa. Nilipomfikisha hapo nikaona amebadilika na maneno amebadilika na chuki. Nikamwambia basi Mungu aliyempigania Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina atampigania huyu maskini. Huyu maskini atampigania. Kwa hivi ndivyo ilivyo Waislamu baadhi yetu. Ndivyo tulivyo Waislamu. Hatuwekezi dunia kwa Mungu, tunawekeza duniani tu. Sisemi kufanya vile yule bwana ni dhambi, ni kosa, la. Mwacha afanye. Lakini dini yako Muislamu, dini ndio kitu cha kwanza. Kwa watu wasimlaumu sana. Je, mlikwenda mkamuomba akawanyima? Uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe una dini, uliwahi kupeleka maombi yako kwake akakunyima? Yenye sababu na mashiko, kwa sababu hata mimi nikiwa tajiri siwezi kuwa natoa tu pesa. Pesa ni kitu chenye heshima. Mpaka amechangia pale, matajiri wamechangia pale ndani ya chama, ina maana tayari wameshajikinaisha, wameona ni kweli hili jambo lipo na likifanyika lina maslahi na nchi. Qur'ani hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza watu gani wanatakiwa kusaidiwa. Hii hapa Qur'an hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaeleza wanaotakiwa kusaidiwa, lakini ukikumbusha haya mtu anachukia. Angalieni kwenye taasisi za kupeleka watu hija, watu walivyozianzisha, unaweza ukasema kweli watu wacha Mungu sana. Ni uongo tu kumbe, kwa sababu kuna maslahi kule. Taasisi za hija mpaka wanawake wanaamua kuvunja taratibu za dini, wanajitoa kwenye mitandao, wamevaa mabaibui, sisi tunasafirisha mahujaji na kwenda umra watu 200 kwa mwaka. We, mama wewe hayakupaswa kuyasema hayo, ita wanaume wasimame hapo. Nilimpigia mama mmoja nikamwambia, mama mnakosea. Hatusemi waache, hapana. Wala tuwezi kuambiwa hapana, wana haki ya kuanzisha taasisi ya kupeleka watu haji, kwa sababu wakiacha watu watendaje haji? Lazima zianzishwe.
Lakini tukisema ukweli wa Mungu, zimeanzishwa kwa sababu ya maokoto, sio kwa ucha Mungu kusaidia watu, kwa sababu kuna biashara nzuri sana inalipa katika taasisi zikifunguliwa za kupeleka mahujaji ya watu umra. Wanabaki na mapesa chungu mzima ya kula na kunywa. Ni sawa, ni haki yao. Lakini mashehe, mbona mngewekeza kwenye dini ya Mungu mkaenda vijijini kuangalia Uislamu unavyodhalilika, masikini wanavyodhalilika mijini na vijijini? Mngefanya na hayo nayo ingelikuwa ni bora zaidi kwenu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani sura Toba sura ya 9 aya 60. Napenda nisome hii aya. Mwenyezi Mungu anasema sadaka hupewa watu hawa. Kuna watu maalum wanatakiwa wapewe sadaka. Wanaviona wanasema neno hili sadaka limekopwa, lakini hapa inayokusudiwa tafsiri yake halali ni zaka. Zaka. Na siamini kama kuna tajiri nchi hii anayetoa zaka. Tunaweza tukasema mifumo labda ni mibaya, hawezi kulipa kodi serikalini, aje atoe na zaka. Lakini hata kujitahidi kujikongoja mnashindwa. Kujitahidi kujikongoja mnashindwa. Mwenyezi Mungu anasema sadaka hupewa watu hawa. Kwanza akasema mafakiri na masikini, walifukara walimasakini. Fukara na masikini, Mungu amesema mafakiri na masikini ni watu wawili tofauti. Labda tuwachambue hawa. Masikini ni yule anayeamka akapata riziki yake ya kula tu. Huyu ni masikini na haki ya kupewa sadaka au zaka. Fakiri ni yule anayeamka hajui hata leo atakula nini, hajui kabisa kabisa, anayo haki ya kupewa zaka. Hawa Mwenyezi Mungu anasema masikini na mafakiri wapewe, sio mimi usinitolee macho. Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anasema hivyo. Allah anataka tuwape. Akaendelea kuwakumbusha Waislamu na wanaozitumikia. Mfano, wanaozitumikia ni watu ambao kama hivi Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ndio chombo kinachojulikana kisheria na kikanuni, au taasisi yoyote ya Kiislamu itengeneze mifumo mizuri ya haki, iwe inakusanya zaka. Angalia mifumo ya Mwenyezi Mungu ilivyokuwa mizuri. Katika kukusanya kwao zaka, Mwenyezi Mungu anasema wasitoe zote, kwanza na wao wapate, ili wasipate matamanio ya kwenda kudokoa kile wanachokikusanya. Yaani kutenda uadilifu. Angalia Uislamu ilivyokuwa dini ya uadilifu, sio dini ya kivululuvululu tu. Kwanza Mungu anasema wale wanaozikusanya, wanaokusanya wapewe, wawezeshwe. Umeona habari hiyo? Wale wanaozitumikia na wanaotoka, wanaotiwa nguvu nyoyo zao. Wanaotiwa nguvu nyoyo zao, hawa ni wale wanaosilimu. Yaani hiyo ni good welcome katika Uislamu. Mtu akisilimu anatakiwa sio tununue mtu tumpe mtu hela ndio asilimu. Yaani amesilimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Au sio mtu anataka kuoa ndio anasilimu kwa ajili ya mwanamke, au mwanamke anataka kuolewa ndio anasilimu. Wewe kusilimu kwa ajili ya Mungu, umesilimu ili upate mume au mke. Siku mkiachana unarudi kwenye imani yako. Na tunao ushahidi, watu wengi mimi nawajua watoto wamelitadishwa kwa ajili ya huo mchezo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hawa watu wanaosilimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anasema wapeni zaka, kuwatia nguvu katika nyoyo zao. Hiyo ni good welcome katika Islamic, katika Uislamu. Na kuwatia nguvu nyoyo zao juu ya nyoyo zao juu ya Uislamu. Na katika kuwapa waungwana watumwa, na katika kuwasaidia wenye deni. Waungwana watumwa, yani mfano kama vile wale wakati wa utumwa, Bilal bin Rabah, radhi za Mungu ziwe juu yake, alikombolewa na Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Yani kuwapa watu kama hao. Umemkuta mtu ana deni, unamlipia. Mtu anasononeka katika nafsi yake madeni, unamlipia. Sheikh, mimi nimekulipia hiyo milioni 3 nadaiwa, hiyo ndio zaka yangu. Wallahi utakuwa umetekeleza ahadi ya Mwenyezi Mungu aliyesema. Na katika kutengeneza mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, na katika kupewa wasafiri walioharibikiwa na faradhi inayotokana Kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hekima. Wasafiri, mtu ameharibikiwa safari anatakiwa mumsaidie, mumpe. Leo hii maskini ya Mungu nani anaweza kusaidia wasafiri? Akija mtu ameharibikiwa msikitini akaomba msaada na inajulikana kweli kaharibikiwa, imamu wala hataki kushughulika na huyo mtu kwa sababu hana maokoto, anahitaji. Imamu hataki kushughulika naye, atamwambia tunaenda huko. Wewe kweli kiongozi? Yaani sawa na mtu ametoka hapa ameenda Ikulu kamuona rais, anamueleza matatizo yake rais wa nchi, alafu rais akusikilizi au mbunge wako akusikilizi, anakuambia bwana wewe nenda tu huko. Kweli huyu atakuwa ni kiongozi? Atakuwa ni kiongozi kweli? Hafai. Kwa maimamu wengi ndio wana tabia hizo, hawawasikilizi watu wenye matatizo. Wanamsikiliza mtu akimwona amekuja na haiba nzuri, kapendeza na karibu tafadhali, eleza. Anajua maokoto. Msikiti mmoja sitaki kutaja, alikuja bwana mmoja ana matatizo ya kweli na vyeti imeonyesha akiwa ana shida ya madawa. Anatakana apate shilingi 100,000 na kitu. Bwana mmoja akawa anasali, akamsikiza anavyojieleza. Alipomaliza kusali, wallahi ni dhima sana. Yule bwana akahesabu 100,000 akaenda akampa imamu, akamwambia bwana mpe huyo kijana, huyo mtu, huyo mzee akatibiwe. Yule imamu hakumpa, akachukua ile hela akampa 30,000, 70 akaweka yeye mfukoni. Imamu. Sisemi kwa kuadhalisha maimamu, sio wote. Wako maimamu msikitini wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Alipoweka mfukoni, Waislamu wana kawaida kusali msikiti popote Tanzania ikiaziniwa, anaingia kusali. Yule bwana akaenda kusali msikiti mwingine, na bahati nzuri msikiti aliyosali aliyetoa ile 100,000 ndio kasali yule jamaa anayehangaika kutafuta sadaka. Akasali mle. Kusali mle kamuomba imamu tena, akamnadia, jamani ndugu yetu, jamani jamani Waislamu. Huyu bwana si alikuwa msikiti fulani nikamsaidia 100,000 nikampa imamu. Basi yule bwana hakutaka kumfedhesha. Sikiliza hicho kisa kimetokea Dar es Salaam hapa. Akahangaika pale akachangiwa ikafika 100,000, yule bwana anaondoka, yule bwana akamfuata. Sheikh, wewe mwizi, nilikuchangia 100,000 kule, kwa nini ukwenda kutibiwa mnaendelea kutembea misikitini? Wallahi yule bwana akamwambia, Sheikh, sikupewa 100,000. Imamu alinipa shilingi 30,000. Akaambia ingia kwenye gari yangu twende. Na kama umesema uongo, tukifika akisema alikupa na kuweka ndani, wewe ni mwizi. Wallahi akaambia twende. Kafika kamuita imamu. Imamu, sema ukweli wa Mungu, ulinipa bei gani siku ile? Imamu akasema nilimpa bwana, oh, nilimpa kwa 30,000, unisamehe mzee, na mimi hali yangu kidogo nyumbani ilikuwa mbaya. Akaambia ungesema nikupe. Yule bwana akaingia imani sana na unyonge sana. Aliingia imani na unyonge sana. Akageza mfukoni tena, akampa yule bwana, akamwambia basi sheikh, nenda. Mungu akufanyie wepesi. Nimekuongeza tena kwa sababu nilipanga nikupe laki, laki yako hii hapa. Kwa hiyo wako watu wana yakini na utulivu katika nyoyo zao kufanya haya kuyatoa. Lakini tajiri hawezi kutembea mitaani kuuliza maskini wako wapi. Tajiri kazi yake ni kuwafuata viongozi wa kidini waliokuwa wa kweli na waadilifu. Anawafikishia wao, alafu wao ndio wanasambaza. Leo kiongozi wa dini anataka atembee na lenji. Mnaambiwa shehe wa mkoa au shehe wa wilaya anatembea na lenji, shehe anatembea na lenji. Service ya lenji karibuni milioni 2. Anatembea na lenji, ikikata chuma gharama yake kiwanja cha maskini milioni 5, 4, 3 kiwanja ndio gari anatembea nayo shehe. Kwa nini usitembee na Alphard, usitembee na Harrier, gari ya kawaida tu? Kwa sababu kazi ya kiongozi wa dini sio kutafuta ufahari wa duniani. Magari hayo wapande kina Mo, kina GSM, matajiri wale ni jasho lao wao, ni nguvu yao. Kina Bakhresa wana haki wa kutembea na magari ya gharama. Kwa hiyo nimependa kuyasema haya, viongozi wa dini wenye dhamana ya kiutendaji wa dini, tubadilishe mifumo. Tutawalaumu bure hawa matajiri, lakini sina imani kama tajiri anaweza kachangia kwenye siasa milioni bilioni 10, alafu mkaenda na delegation ya watu wa dini yenye haki na ukweli akashindwa, sidhani. Na kama akishindwa basi sijui mtu tumfananishe na nani. I don't know, sijui. Sijui. Kwa hiyo haya nimetaka leo niyafikishe. Tusipende kuwalaumu matajiri au kulaumu watu.
Kila mmoja anayo haki ya kuchangia pale anapopenda. Chadema waliweka matone matone, wafuasi wao wakaona hawa waongo, wapigaji tu, hawakuchangia. Huu ndio ukweli, hawakuchangia, wakavuruga wao wenyewe mifumo. Badala ya kusimamia harambee yao wakasimamia mapambano dhidi ya serikali na vita. Lakini mimi ninaamini hata Chadema wangeweka, wangechangiwa. Mbona walichangiwa wakati ule wa Mbowe? Wakati ule wa Mbowe, Sabodo aliwahi kuwapa milioni 300, walifanya harambee, walikusanya mabilioni ya shilingi. Kwa hiyo tuondoe roho za wivu. Nimemsikia Askofu Bagonza naye anasema oh, mnatoa hivyo hela sijui. Bagonza, mbona kanisani unachangisha sadaka? Sadaka tu. Serikalini tunaita sadaka au kodi. CCM na wao ni sadaka ile ilikuwa. Lakini sio sadaka ya uchamungu, ni sadaka ya mtu yoyote. Wakristo, Waislamu tunakusanya sadaka, ni sadaka tu, ni ile ile. Sasa usione kwenzako ikitolewa unaona uchoyo. Hata wewe unakusanya sadaka kila Jumapili, Waislamu tunakusanya sadaka kila Ijumaa. Sasa kama waumini ukiwaambia watoe hawatoi, jiulize wewe unayesimamia zoezi una nini na kuna nini? Niende hatua ya pili. Kuna watu wamenipigia simu, wao wanafikiri sisi tunafanya mambo ya kubahatisha. Wanafikiri tunafanya mambo ya kubahatisha kuhusu mafuta haya. Kwanza niwaambie, watu wengi wamekuwa wanakuja hapa wakifikiri sisi tunabahatisha au tunafanya hivi kwa kutafuta labda vipato vya haraka haraka. Hapana. Haya mafuta ni shilingi 20,000. 20,000 hela ndogo sana ukilinganisha na magharama ya mafuta haya na tatizo lako. Kwanza nataka watu wajue hii ni zeti zaituni original, inatoka Palestine. Kazi yake ni kuwatibu watu wenye maradhi mbalimbali ya kishirikina. Dalili zake ni mtu kufanya kila jambo aliendi, maumivu makali ya kichwa, maumivu makali ya mgongo, miguu kuwa inakufa ganzi, macho kuwa yaoni mbali. Kama umepima daktari amesema una tatizo, ni wazi wewe una tatizo la kishirikina. Mtoto wa kike kutokuolewa, mtoto wa kiume kutokukaa na mke, ukioa migogoro ya mtu na mke wake kila siku. Hayo yote matatizo yanatokana na ushirikina na uchawi, sio mpango wa Mungu. Na nikwambieni kitu kimoja, watu wengi sana nimeona hata kwenye mitandao, kila mmoja anasema yeye anatibu, yeye ni tabibu. Lakini waelezeni hizi tiba za kibiolojia na tiba hizi tunazotibu za kiasili au za miti, kwa sababu hakuna tiba ya kisuna, ni uongo tu. Tiba ya kisuna ndio ikoje? Tiba gani ya kisuna kwanza? Nakuuliza, inaitwaje hiyo tiba ya kisuna? Tuambie. Tiba yoyote ni tiba tu. Tiba mbaya ni ile ya kishirikina, ya kichawi, ndio sio tiba. Lakini tiba ya kumtibu mtu, ukitibu kwa miti shamba, kwa miti ya asili ya Kiarabu, kwa sababu hii miti tofauti, kuna miti ya wazungu, kuna miti ya Warabuni, kuna miti ya Kiafrika, na Afrika imegawanyika. Kwa hiyo tusidai kudanganya watu, tiba ni tiba tu basi. Na yoyote yule kama anajua anaweza akatibu, awe Muislamu, awe Mkristo, awe hana dini, anaweza akatibu. Madamu hatibu katika mifumo ya ushirikina, anayo haki ya kutibu. Awe anazungumza Kiingereza, Kiarabu, Kifaransa, Kitaliano, Kimakonde, Kindengereko, Kimatumbi, madamu anatoa tiba ya kihaki, iwe ya miti shamba, iwe ya miti ya nyumbani, ya mimea, ni tiba. Tuache kudanganya watu na kutisha watu. Lakini je, unajua unachokitibu? Mfano, mtu anakuja kwako ameharibikiwa, akishika pesa ikai, akifanya mambo yake hayaendi, kila mpango haupangiki, akitafuta kazi apate, au akipata kazi haina tija kwake. Hivyo nataka niambie kwa akili ya kawaida, Mungu ndio kampangia hayo mambo. Na kuna watu wamekuja hapa, ameshatembea kwa washirikina, na hapa Mungu ni shahidi, wallahi wa billahi wa tallahi. Kaja hapa, ana ndugu zake wako Ulaya, wote hali mbaya, na yeye mwenyewe na familia yao yote, na wengine wamefukuzwa mpaka makazi, wamekuja hapa. Sasa mtu kama huyo ameshatibiwa washirikina wote, kasomewa dua za kila aina, lakini mambo yako pale pale. Tatizo liko wapi? Tatizo liko hapa. Naomba mnisikilize nanyi wasikilizaji. Ni kwamba tatizo ni kwamba watu tunatibu tu mradi kutoa dawa, lakini hujui yule mtu ana tatizo gani. Kuna watu wamelogwa, wana mashetani ya kichawi yako miilini. Ukimpa dawa ya hospitali, ukimpa hizi dawa za kisheria, za kienyeji, lile dudu linaziwia, haiwezi dawa yoyote kufanya kazi. Akifanya biashara yoyote haiendi sawa, Lile dudu linaziwia, linavuruga kila neema aliyoiandika Mwenyezi Mungu. Sasa lazima ujue huu ni uchawi au ni uchawi gani. Lazima ujue huu ni shetani, ni shetani gani. Ukisha kujua hilo sasa ndio unaweza ukatoa mafuta ukampatia, bwana katumie chupa 2, katumie chupa 3, katumie chupa 4 au chupa 5 au nusu chupa inakutosha. Sasa tatizo nimeliona kwa watu wanaotibiwa hawajui cha kujitibu, na wale wanaowatibu, sijisifu mimi, nazungumza tu ukweli, hawajui cha kutibu. Watu tumekaa kimaokoto, yani tupo kimaslahi, na hizi tiba sio maslahi. Tiba ni huduma, ni kama elimu. Elimu ni huduma, sio biashara. Ukifanya kwa biashara utaumiza watu. Sasa labda nikuelekeze kidogo kwa mtu aliyefanyiwa ushirikina, unatumiaje ya mafuta? Unapaka asubuhi na usiku mwili wako wote. Na ili ujue kwamba kweli na ushirikina, dalili ya kwanza utasikia mwili wako wote unachoka. Unaweza ukaota usiku ndoto, mtu anakuambia unanitoa. Unaweza ukaona vitu vya kutisha kwenye ndoto. Unaweza ukamwona kabisa aliyekufanyia uchawi, kwa sababu haya mafuta hata wachawi wanayakimbia. Ukiweka chupa hii ndani ya nyumba yako mchawi haingii. Au ukiyapaka ukampa mkono mchawi anayekufanyia uchawi, utamwona anavyoamanika. Hii ndio faida ya haya mafuta. Kwa hiyo watu wengi wanaharibikiwa mambo yao kwa kutokujua, kwa ujinga, na wanajifanya wanajua kuliko hata wanachokijua. Hili ndio tatizo. Na ukisema huu ukweli, nongwa vita. Vita. Mtu anajua unawaamsha watu, tusifanye namna hiyo, leo kwake, kesho kwako au kwa ndugu yako. Na wewe utataka ndugu yako adanganywe? Kwa watu wa Dar es Salaam, ninapatikana Magomeni Kagera. Magomeni Kagera, njoo moja kwa moja mpaka petrol station ya Oilcom iko hapo Magomeni, shuka nipigie namba zangu za simu, hizo zipo kwenye YouTube yako, kwenye simu yako unazoziona hizo namba. Watu wa mikoani tunawatumia, unaweza ukapiga simu huko, wala usisumbuke kuja. Wewe nieleze matatizo yako, nitakutumia mafuta haya, na kwa uwezo wa Mungu, hii ni nuru juu ya nuru. Mwenyezi Mungu ameeleza mafuta haya ndani ya Qur'ani hii, Surati Nuru. Nenda kaisome, utakuta mafuta yameelezwa. Nakutumia. Watu walioko nje ya nchi, nyinyi ndio mmefeli kabisa, msijidanganye kuwa nje eti mchawi hakufuati. Popote ulipo mchawi anazama na wewe. Mchawi anakufuata popote na anakuona popote. Na kuna watu mmechanjwa chale tochi, chale za kichawi. Ukienda kokote unaonekana, na utakapofika popote wanakukaribisha wachawi, wanakushughulikia. Yaani mmefungwa alam za kichawi. Na kuna watu mitaani mnakaa nao hamwajui, wana viungu vya kukusanya pesa za watu. Yaani wewe umeshafanywa ni sehemu ya kukusanyiwa pesa. Ukipata watu wanachukua, ukipata watu wanachukua. Haya mambo lazima tuelezane ukweli. Watu msipende kupinga pinga tu vitu ambavyo hamvijui. Na kuna watu wana nuksi na mikosi hata kwenye hizi kazi za ubunge hizi za kisiasa. Kuna mtu hana sifa yoyote, akishachukua fomu tu watu utaona wanavyomshangilia. Na kuna mtu anazo sifa zote, akichukua fomu watu utafikia amechukua ndoo ya kinyesi, hawataki hata kumsikia. Haya mambo ni watu tunachezeana wenyewe kwa wenyewe. Haya matatizo yote mnayoona duniani haya, umaskini wote mnaoona, Mungu ni shahidi. Nendeni mkasome hata vitabu vya tiba. Ni mambo mawili, ni mambo mawili. Watu wanaofanya ufisadi wa kuchukua hela za umma ndio wanasababishia watu raia wao umaskini, ama kama sio hao, wachawi na washirikina ndio wanaumiza watu kuwafanya watu kuwa maskini. Basi Mungu hakutaka sisi tuwe namna hii. Na kusema umaskini sio kwamba watu wote tuwe matajiri kama kina Bakhresa au kina Mo. Hapana. Kuna kiwango cha mtu kuwa na maisha, yani kupata breakfast, lunch na dinner, alafu kapeleka watoto shule, wakavaa nguo zinazotakiwa, ukaona usafiri wako, yani ukaona maisha, unakula unachotaka, sio unachopata, sio utajiri. Ukienda hospitali unamudu matibabu. Hayo ndio maisha, kila mmoja Mungu anamtaka awe hivyo. Ndio maana Mungu akatutaka tuzaane tuijaze dunia, sio tuzaane tuje tuteseke. Hapana, hakuna hilo neno kwa Mwenyezi Mungu, ni uongo mtupu.
Kwa hiyo pakaeni mafuta haya. Sasa nafikiri usiniulize nitapataje hayo mafuta, nimetoa ufafanuzi mzuri sana. Kuna watu wataka kuongea na simu hawajui, anataka lazimishe. Ukimweleza ukweli anachukia kwamba shekhe, au maswali unaniuliza mimi sihitaji. Hii simu unayotumia na mwingine anataka kutumie. Nieleze unachojisikia. Ukiwa umelogwa utajua tu, miguu inakufa ganzi. Unalala unaota ndoto za kutisha, mara unalishwa vyakula usiku kwenye ndoto, maumivu makali ya kiuno, mgongo, moyo wako kwa unakwenda mbio sana, ti ti ti, kwa unasikia kizunguzungu wakati mwingine unataka kisunzi, kuchukiwa na watu. Ukifika ofisini wewe watu hawakupendi, ukifanya biashara wenzako wanafanikiwa, wewe hufanikiwi. Una mapesa yamekaa benki lakini huna amani. Wanawake hawakutaki hata wakuoa, hata wakuzini mwanamke. Kuna mwanamke anaweza kukataa kwenda kumzini, lakini wewe wanakukataa. Tumia mafuta haya kwa uwezo wa Mungu. La takhafu, wala usihofu, wala usihofu. Kwa hiyo leo nimeona nilizungumze hili na kulizungumza hilo la kutoa watu pesa kusaidia kwenye vyama vya siasa. Tusianze kulaumu watu, oh, mbona huku hutoi, kwenye dini hawatoi. Kwenye dini wanatoa na wanaweza wakatoa tu. Tumejiandaje sisi wapokeaji? Mwingine akaniambia, oh, mtu mmoja ulikuwa unamchangishia mpaka amekufa. Sasa angalia watu wanatoa. Shehe, hata waliotoa pale CCM haijawalazimisha, wametoa wao wenyewe. Lakini waulizeni viongozi wanaoongoza katika misikiti na makanisa, je, mliwaeleza kuwapa majukumu ya dini? Wakakataa, walikaidi hao matajiri. Na kama wanakaidi, basi watakutana mkono wa Mungu siku ya Kiyama. Wala hilo halina shida. Na akawapa alivyowapa, akawapa na maelekezo ndani ya Qur'ani namna ya kutumia mali zao ili wapate salama na amani kesho mbele ya Mungu. Kwa kama wayafanyi hayo, sisi watu wa dini sio kazi yetu kuanza kuwatukana. Tumewakumbusha, tuwakumbushe wajue majukumu yao ya kidini, tuwakumbushe. Sasa kama hawataki, hatuna dola wala hatuna wala mamlaka yote. Sisi tutakaa kimya kuombea Mungu aongoze. Ndio kazi yetu, sio kuwatisha. Lakini Mungu amesema moto huko wataingia watu wanaokengeuka na kukaidi maamrisho yake. Upo moto na pepo ipo, wataingia watu waliotekeleza na kukubali kutii mamlaka ya Mungu. Wala tusitafune maneno. Na huo moto kuni zake ni wanadamu na mawe. Huu ndio ukweli, kuni za huo moto. Subhanallah, wallahi Mwenyezi Mungu atulinde. Mungu atulinde na adhabu za Mwenyezi Mungu. Hebu wewe fikiria upigwe moto hapo ukiwa mzima, umemwagiwa moto unawaka, unajisikiaje? Au kute mtu anawachwa moto, kapigwa tairi, kavikwa tairi ya gari, anawaka hapo. Hivi wewe unajisikiaje? Sasa moto wa Mwenyezi Mungu ni hatari, hauna cha kufanana nacho. Huu wa dunia tunaambia umepozwa. Kwa mimi nimependa niseme haya, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kuendelea kunipigania, kunipa afya. Na naomba Mwenyezi Mungu awazindue Waislamu wafanye jambo la maana linaloonekana katika umma. Siku moja nilisema watu tujenge mashule, mahospitali, mavyuo. Mjinga mmoja kanipigia, wewe je, unajua dini yetu haitaki hivyo? Nikamwambia shehe, Uislamu haihitaji kuwa na vyuo vikuu au mahospitali. Nikasema lakini hivi hao watu wanaosoma dini, mbona baadhi yao uelewa wao unakuwa mdogo sana? Hii tufike sehemu tuelezane ukweli. Hivyo unafikiri hiyo dini mnaisema utawala wa dini, unaweza ukatawala wewe hujui chochote? Hata hii Qur'ani yenyewe mtu asiwadanganye watu, tunasoma kwa kukalili tu. Wallahi na hapa na Mungu ni shahidi, kama mkichukia chukieni, tunakalili. Kila kitu kiko ndani ya Qur'ani, mbona tukifanya? Waulizeni mashehe, mbona wafanyi? Na wao ndio wasoma Qur'ani, wanajua tafsiri, sio kukalili huko. Hatufanyi, yani hatuna theory yoyote. Hatuna utafiti wowote ndani ya Qur'ani. Sisi tunakalili tu bismillahirrahmanirrahim. Basi Qur'ani imesema alhamdulillah. Sio kusoma huko Qur'ani uonekane umesoma, uielewe matumizi yake. Nionyesheni ndege gani tumetengeneza? Kifaru gani tumetengeneza? Material ipo kwa kutumia Qur'ani tumetengeneza. Na vyote vimo ndani ya Qur'ani Mungu ametaja. Mpaka hizi meli kubwa za kivita na nini madege Mungu ametaja ndani ya Qur'ani. Mvua, mimea Mungu kaitaja. Kuonesha hatuielewi Qur'ani.
Wairani wameelewa hii Qur'an. Umeona wanavyomsumbua Marekani. Irani imeelewa Qur'ani, wallahi wameelewa teknolojia hii Qur'an. Wameitumia. Marekani anawachezea. Sasa sisi hatuielewi, tunaisoma kama wimbo. Kila kitu kiko, mbona tukifanya? Kwa hiyo haya ndiyo matatizo yetu. Watu, jamii ukiambia ukweli inanuna, inakuwa nongwa, vita. Nimshukuru Mwenyezi Mungu na niombe Waislamu tuzinduke, tuongeze uelewa wetu wa kuelewa masuala ya dunia na akhira yetu. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Mungu ibariki Afrika, tubariki na Watanzania. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.